Kwa hakika lau kama ningekuwa naweza kuwaomba msiondoke hapa, ningekuwa nawaomba, lakini kwa sababu kila mtu yuko na shughuli zake za msingi na zile ambazo si za msingi, kwa sababu binadamu Allah ashathibitisha inna sa'yakum la shatta, yani hapa kila mtu yuko na fikra zake hapa. Lakini ninachoomba ni kwamba naomba jiulize swali moja kabla uondoke hapa msikitini uende zako. Unajua unaenda wapi, lakini jiulize, je, kile ambacho unaenda kufanya ni bora kuliko wewe kukaa msikitini ukasikiliza maneno ya Allah? Fa in kana aljawabu na'am, ikiwa jawabu ni na'am, famdhi, nenda zako. Wa in kana aljawabu la, ikiwa jibu ni hapana, ilzam makanak, kaa hapa ulipo, sikiza maneno ya Allah. Hapa tuko wiki moja tu, baada ya wiki moja sisi tunaenda zetu, na walillahi alhamd, bado tunazidi kuwashukuru kwa mapokezi yenu. Kwa tunawaomba pia tukiwa hapa, yale ambayo tunazungumza na nyinyi mtusikilize. Ni dakika kama 30 tu, tusikilize maana ya hasadi ni nini. Hasad ni herufi tatu, na jana tulikuwa na herufi tatu ambazo ni sihir, asini walha warra. Leo tuko na alha wasini wadal. Hasad ni nini? Maulama wameeleza hasad wakasema alhasad ni huwa tamanni zawal ni'matallahi ala alghair, ni mtu kutamani neema ya Allah iondoke kwa mwenzako. Hiyo ndio maana hasad. Ni wewe hapo ulipo ukitamani neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwenzako imuondokee. Sawa sawa, umetamani jambo hilo kwa njia ambayo ni ya dhahir au umetamani mambo hayo kwa njia ambayo ni ya siri. Na niseme mfano tu, jana wakati tunaanza mhadhara hapo barabarani, yule kiongozi wao upande wa pili ametamka maneno ya wazi, nyote mmeyasikia. Akasema hivi, tena tunataka hivi, sikiza na and I quote kama wanavyosema, and I quote. Shukran, jazakallahu khair. Anasema hivi na I quote, na I think yesterday we were together, so kama nita quote wrong utaniambia umekosea. Anasema hivi, na tena tunataka hii Probox yao, hii gari hii, sawa, ivunjike vunjike. Si maneno umeyasikia? Sasa tuseme tu amesema labda kiutani, maanake katika kufuru kuna kufuru al-lisani, sawa, kuna kufuru al-qawli, an-nifaq, kuna kufuru an-nifaq al-qawli. Amesema tu tunatamani, tunataka hii gari ivunjike vunjike ipasuke. Tuseme leo hivi, leo gari yetu au kuanzia jana ingevunjika kioo, tena kimoja tu, hata uwe na imani kiasi gani utasemaje? Umeona maneno ambayo ameyasema? Tumefahamiana? Sasa sawa sawa, hii hasadi ambayo mtu utakuwa nayo iwe dhahiri useme kabisa, au iwe imejificha, wewe unahisi ndani ya moyo wako, hii inaitwa ni hasad. Na hasad ni kutamani neema ambayo Allah amempa mja wake iondoke. Ni'matul mal, neema ya mali, utamani muondoke mwenzako. Ni'matu siha, neema ya afya, utamani muondoke mwenzako. Ni'matul walad, neema ya watoto, unaitamani muondoke mwenzako. Ni'matu zauja, neema ya mke, utamani muondoke mwenzako. And I quote. Na akasema akiwa anamwambia mmoja katika wale ambao tuko nao, akasema tena wewe na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuondolee mke mmoja. Si kama mmesikia au mimi nimesikia. Na ninatamani mimi Mwenyezi Mungu akuondolee mke mmoja, baki na huyo, baki na mmoja. Kuna amemwambia mwenzetu hapa. Sasa turudi pale pale, labda amesema ni utani tu, alikuwa na ni jokes, lakini hebu tufanye ni jokes, alafu mmoja wetu apigiwe simu labda na mke wake, amwambia hey, my husband, okay it's over, sawa, huko huko Sultan Hamudi ambako huko huko, niambie mapema vyombo vyangu nikusanye niende wapi.
Wewe utasemaje? Utasema umeona, hiyo ni hasad na imefanya kazi. Sasa hasad ni utamani neema ya mwenzako imuondoke kwa njia yoyote. Neematul ilm, neema ya elimu imuondoke mwenzako. Neematul faragh, mwenzako ana chance. Kuna watu chance hawana. Kuna mmoja katika marafiki zangu ameniambia, ustadh, mimi sikumbuki ni lini nimeswali msikitini. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema sio kwamba sitaki kuswali msikitini, natamani sana, yani natamani ni lini nitaingia msikitini niswali swalatul jamaa, lakini kwa sababu hiyo nafasi ya kuingia msikitini kuswali jamaa sina. Tumefahamiana? Yani yeye biashara yake anaifanya akiwa angani na mafaili yake yuko ndani ya ndege. Tumefahamiana? Ethiopian Line, Kenya Airways, Uganda, OC Rwanda, yani yeye yuko ndani ya ndege, ndio biashara ambayo anafanya. Sasa hebu niambie, hiyo ndege zinabidi ifungue msikiti? Ndani ya ndege kupatikane msikiti, ndio akaenda kuswali jamaa, na huko ndani ya ndege kupatikane hutuba ya Ijumaa. Tumefahamiana? Kuadhiniwe. Na kuna baadhi ya ndege ambazo ziko na sehemu ya kuswali. Tumefahamiana? Lakini sasa swalatul Jumaa sijasikia kwamba na tumeswali swala ya Ijumaa kwenye ndege. Sijasikia. Lakini iko sehemu ya kuswali kama ni swali za dhuhuri, la asri. Sasa ndugu zangu, wewe unatamani chance ya mwenzio ambayo uko nayo iondoke. Hii ni hasad. Sasa hii hasad ambayo uko nayo, je, ni wewe ambaye umeianza? Na nikisema hivyo usione nimesema hii nimetumia inaitwa ni second person, sio? Kasema je, hii hasad ambayo uko nayo, sasa sio kanikasirikia hapo. Sasa ina maana mimi nina hasad. Nimesema tu kwa sababu nazungumza na wewe, sawa? Je, wewe ndiye wa kwanza kuwa na hasadi kama hii? La. Kiongozi wa mahasidi, kiongozi wa nini? Wa mahasidi duniani ni Ibilisi. Ni nani? Ni Ibilisi. Ibilisi lain, baada ya kuona Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam na akaona namna alivyomdesign na namna alivyomuumba, akaona ile process ambayo Allah amepitia katika kuumba Adam. Ibilisi hajui ni kitu gani kinaendelea. Ameona mchanga umekusanywa, ameona umewekwa maji, ameona umefinyangwa, ameona umeanza kutengenezwa shape, alafu shape ikakaa hapo na matundu. Vitabu vya tarikhi vinasema Ibilisi alikuwa anaingia katika ile umbile la Adam akiwa ni udongo, sawa? Anaingia kwenye masikio, anapitia kwenye pua, anaingia kwenye, tumefahamiana, mwili wako binadamu sio kuna matundu. Sasa yeye alikuwa anapiga misele humo ndani. Misele mnaijua? Yaani anakula makona humo ndani. Alafu anatokea kwenye sikio. Tunafahamiana? Alafu anajiuliza, hivi Mungu kitu gani ambacho anataka kuumba hapa? Haelewi. Na hii ni siri ya Allah katika kuumba. Sasa aliposhangaa mara Allah subhanahu wa ta'ala ameweka roho ndani ya udongo huo. Baada ya kuweka roho ndani ya udongo, udongo umesimama. Baada ya udongo kusimama, alafu Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha malaika, anawaambia usjudu li Adam. Hili neno Adam lenyewe lina maana ya udongo. Adam ina maana ya udongo, udongo ambao umefinyangwa ukatoa ngozi, ndio maana Adam. Sujudieni huo udongo ambao sasa umeweza kusimama, sasa waongea. Malaika kwa sababu ni wacha Mungu na ni watiifu, fasajadu, wakafanya nini? Illa man? Illa Ibilisi, kiongozi wa manani hapo? Mahasidi. Aba akakataa, wastakbar, akawa na kiburi, wakana min alkafirin, akawa katika makafiri. Haya, Allah anamuuliza ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kitu gani ambacho kimekuzuia umsujudie huyu? Kuna baadhi ya watu ambao akili zao ni mbovu, wanasema hivi, wanasema hakika Ibilisi ni kiumbe mzuri. Sikizeni maneno yao, nasema Ibilisi ni kiumbe mzuri, kwa nini Allah amemtesa? Kwa nini Mwenyezi Mungu amemtesa akasema ni mtu wa motoni na huku amefanya jambo zuri? Sikizeni, jambo gani? Ibilisi amekataa kumsujudia kiumbe. Anajua kwamba anayefaa kusujudiwa ni Allah, lakini malaika hawajui, wameambiwa msujudie kiumbe na wakasujudu. Unaona kwamba malaika ndio walikuwa wanafaa waadhibiwe. Sikia akili za zenye pojo, tunafahamiana na supu ya sura mbaya. Kuna maharagwe ya sura mbaya, Maharagwe pia anaitwa jina la mtu mmoja kiongozi alikufa, anaitwa Saitoti. Sijui kama mshasikia maharagwe. Asema malaika wabaya wamemsujudia Adam na Iblisi akajizuia, anajua anayefaa kusujudiwa ni Allah. Allah akitoa amri, hiyo ni amri ya Allah, wewe tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuachie hapa hapo. Hasad. Hii hasad haikuishia hapa, hasad ikaruka mpaka ikaingia katika kizazi cha Adam, ikaingia kwenye kizazi cha Adam. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumjalia Adam akawa na watoto, miongoni mwa watoto wa Adam maarufu katika tarikhi ni Habil na nani? Na Qabil. Sasa Habil na Qabil wamekaa wakawa wana hali ya kupokezana madada katika kuoa kama vitabu vinavyosema. Yaani hivi Adamu alayhi salam alikuwa Hawa anamzalia watoto wawili wawili mapacha, wa kike na wa kiume. Sasa endapo mimi sasa ndo nimezaliwa na dada yangu, alafu yule mdogo wangu amezaliwa na dada yake, tukiwa wakubwa tuna exchange wale sisters, yeye anaoa dada yangu na mimi naoa dada yake. Shukrani. Yeye anaoa dada yangu na mimi naoa dada yake. Sasa Habil na Kabil wakazozana hapa. Kisa ni nini? Ni kwa sababu Kabil dada yake ambaye amezaliwa, kwa mtazamo wa Kabil aliona ni mzuri sana, na dada yake Habil akaona Kabil, mimi sitaki. Kwa hiyo vipi? Ubishi ukaanza, mimi nataka nimuoe huyu dada yangu mimi mwenyewe. Shida sio ubishi. Shida sio ubishi, kwa sababu hii ni tamaa ya nafsi. Lakini shida iko hapa. Wakaweka ahadi ya kwamba ngoja tuone ni nani ambaye tendo lake litakubaliwa. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wakatoa sadaka zao, huyu akaleta kama labda ni makulima, huyu akaleta ni wanyama, wakatoa sadaka. Sadaka wakati huo ilikuwa ishara ya kwamba matendo yako ni mema. Ukiweka sadaka sehemu nyeupe, mnaweka sadaka sehemu nyeupe, alafu mnamwomba Allah, ya Rabbi, naomba unionyeshe kama sadaka yangu imekubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuma moto kutoka mbinguni, moto huo unakuja unaitafuna ile sadaka yako, inakuwa ni ishara kwamba sadaka imefanya nini? Sasa moto ukatoka mbinguni ukaja ukaitafuna sadaka ya Habili, alafu ya Kabili ikafanya nini? Ikabaki. Kilichomuumiza roho sio masala ya udada na kuoana huku. Kilichomuuma roho ni kwamba mbona Habili sadaka yake imekubaliwa, yangu haijakubaliwa. Chuki ikapanda, hasadi ikalipuka, la aqtulannaka, nitafanya nini? Ndio maana hii ni neema, kukubaliwa matendo ni neema. Ndio maana akatamani neema hii iondoke. Kwa nini wewe umekubaliwa, mimi sijakubaliwa? La aqtulannaka, nitakuua. Habili akamwambia innama yataqabbalu Allahu mimman minal muttaqin, Allah hukubali sadaqa na matendo ya watu wema wacha Mungu. Lakini acha nikwambie kitu kimoja, mimi ukitaka kuniua, endapo wewe roho yako itakutuma uniue, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani, ukinyosha mkono uniue mimi, ma ana bibasitin yadi ilaika liaktulaka, mimi mpango huo wa kunyosha mkono nkuue sina. Na maulama wakatuambia hapa, yani mimi siko na asili ya kutaka kufight, lakini haimaanishi kwamba siwezi kudefend. Tunafahamiana? Kuna tofauti baina ya kuanza vita na kujiprotect. Manake maana bibasiti, mimi sina mpango wa kunyosha mkono kukupiga, lakini haimaanishi kwamba ukitaka kunipiga mimi nitaweka mikono nyuma nikuangalie. Maana bibasitin yadi ilaika liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namwogopa Allah, mola wa viumbe wote, mola wa ulimwengu. Fatawa'at lahu nafsu qatla akhihi faqatala. Qabili nafsi ikamsukuma, kwa nini? Mbona akamuua ndugu yake, akawa na hasara, akawa miongoni mwa madhalim. Ni kisa kizuri na ni kirefu, mimi naishia hapo kuonyesha sura ya hasad. Hasadi ndugu zangu haikuishia hapa, twende mbio mpaka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada Lakini kilichouma roho, mbona hii dini, mbona huu Uislamu, mbona utume amepewa huyu? Hasad. Sisi tunafahamiana, mbona huyu amepata mimi sina, mbona huyu amepata mimi sina? Jamani shekhe, wewe unajua Allah subhanahu wa ta'ala amegawa riziki wewe? Hivi unajua Allah subhanahu wa ta'ala amegawa riziki? Kama wewe kweli ni mjanja, unataka kujua Allah anavyogawa riziki, hebu chukua chungu chungu. Mimi wana chungu chungu, mshike chungu chungu, umbane pumzi. Tunafahamiana au hatujafahamiana? Wewe si unajifanya ni kiboko wewe, pamoja na kwamba mamba pia ni kiboko. Wewe kama unajiona mjanja, mshike chungu chungu umbane pumzi, umeona? Pumua sasa. Yaani mshike chungu chungu umzibe pua. Nenda mkafanya ma experiment huko. Muone kama unaweza kwamba wewe ni mjanja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anagawa riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kugawa riziki na elimu yake ndiye ambaye yara wa ya'lam, yara wa ya'lam dabibatan namla as-sauda ala as-sakhrati as-samma fi al-lailati adh-dhalma. Allah ndiye ambaye anaona na kusikia steps, zile steps za chungu chungu na kumuona mweusi juu ya jiwe jeusi katika giza au giza totoro. Sisi tunafahamiana? Yaani wewe tuseme hivi, mimi huwa natoa mifano midogo tujiulize. Hapa msikitini kuna chungu chungu hakuna? Wapo hawapo? Hapo ulipo umeona chungu chungu? Sasa hivi tuulizane swali. Leo wewe umesujudu hapo na nina hakika chungu chungu hapo. Nani ameona chungu chungu kwenye sijida leo? Hapa mpeusi? Si peusi hapo. Taa hizo hapo tena zilikuwa za ng'aa zote, nyingine zimepunguzwa. Na hujaona chungu chungu. Shanifahamu? Huenda mwingine alikuwa anakata kona kwenye midomo yako na pua. Na wewe umesujudu huku juu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona chungu chungu mweusi katika jiwe jeusi ndani ya giza totoro. Allah anamuona. Tumefahamiana? Sasa lima alhasad? Hasad ya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa Makka, wakati alipokuwa nani? Makka, kuna mmoja alifahamika kwa jina la Abdullah ibn Abi Salti. Abdullah ibn Abi Salti alikuwa ni mtu wa Taif. Alikuwa ni mshairi mzuri sana katika zama za mwanzo wa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mshairi mzuri. Yaani nikisema mshairi mzuri inamaanisha mashairi yake mengine ameandika yanahusu tauhidi. Yaani kuna mpaka mashairi mengine maulama wamesema haya mashairi yanafanana na baadhi ya aya ambazo zimeshuka ndani ya Qur'ani. Kuna mpaka maandiko mengine utafikiri ni surati al-Ikhlas. Lakini kilichomuumiza roho nini? Mbona utume umekuja akapewa Muhammad, hakupewa yeye, akakataa kusilimu. Tumefahamiana? Hiyo ni Makka tumetoka. Twende Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla aingie Madina, tuseme kwa mwaka mmoja au miwili, kulikuwa kuna mikutano ya amani, mikutano ya kuweza kurudisha amani baina ya Ausi na Khazraj. Walikuwa na vita vya zamani baina ya Ausi na Khazraj, wanahitaji kurudisha amani, na wakawa kuna baadhi ya watu ambao wanatarajia kwamba watapewa nafasi ya uongozi. Miongoni mwa watu hao ni Abdullah ibn Ubayy ibn Salul. Umesikia hilo jina? Abdullah ibn Ubayy ibn nani? Alikuwa anataraji kwamba hiki kiti atakipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga hijra kutoka Maka kwenda wapi? Kabla ya election. Before election Mtume akaingia wapi? Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina, there is no election tena. Imeshakufa, no campaign, no election. Tayari tushapata kiongozi anayetufaa nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote wakaacha campaign, wakasema annabiyu annabii, sisi tunataka mtume, hatutaki kiongozi mwingine. Abdullah ibn Ubay ibn Salul roho yake ikamuuma. Unaona namna nilivyoangushiwa kiti changu hiki, kiti nimekikosa mimi. Mimi ndio nilikuwa nafanywa kiongozi. Kwa sababu hiyo akawa ni mnafiki, hasadan min indi nafsihi. Sisi tunafahamiana? Yaani mfano wake sisi kwenye hii jumuiya na makundi mengine ambayo tushafanya dawa, kuna vituko tumeviona. Acha niwape mfano. Mfano Tuwe tunashughulikia sehemu kuna watu watakaojengewa msikiti, na tukawa tuna jamani, Waislamu shirikini katika kujenga msikiti. Tukaenda sehemu tukawa tunaanza kukusanya watu, wakaja, jamani, mimi bana nitanunua mabango. Mwingine akasema mimi nitatoa block 50, na mimi nitaleta mifuko 20 ya simenti. Tunafahamia eti kuna mtu mmoja ametokeza huko, amekuja, vipi hali? Alhamdulillah, mnaendeleaje? Mnataka niwajengee msikiti? Tunataka tujengee. Haya, nauliza, sikia swali anauliza la hasadi. Wewe unaweza kuona ni zuri, lakini sikia, kuna watu ambao washa donate katika hii project. Hebu niulize swali, mtanyamaza? Mtapiana? Hakuna mtu ambaye amedonate, wewe ndio wa kwanza. Mtasema hivi? No, kuna watu ambao washatoa block, kuna watu washatoa nani mabamba, utanyamaza? Si utasema? No, kuna watu ambao washaanza kudonate, lakini hatujafika popote. Tuko tu hapo, tumefika hata tuko labda 5% au 10%. Eti mtu anasema maadamu kuna watu washaanza kutoa toa, mimi siwezi nikatoa mchango wangu. Mmesikia? Yaani mtu anasema mimi ninataka nikijitolea nijitolee mimi peke yangu, sitaki nishirikiane na watu katika sadaka. Mnaona watu hao? La haula wala quwwata illa billah. Isal sual, hebu uliza swali jembamba kabisa. Wakati Uthman ibn Affan alipoita ni mujahiz jeshi al-usra kwenda katika vita vya Tabuk, hivi zile ngamia alizozitoa, farasi aliyowatoa, mtu ambaye alitoa ngamia, narudia, ngamia 950. Nauliza swali hapa, si mko karibu na Kajiado? Kuna siku kumewahi vuka kwenye hii barabara ngamia 500? Mimi sijui, nauliza tu. Only 500 camels washawahi vuka hii barabara hii? Washaivuka hapa round hapo tu. Hapa kumepita ngamia 500 mkawaona. Na kuna watu hapo miaka labda ni 40 na 40. Hamjawahi ona kwenye hii barabara ngamia 500. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea ngamia 950 kutoka kwa nani? Kwa Uthman ibn Affan. Jiulizeni swali, mtu huyu, lakini hakuna rekodi imesema Uthman.